Ya bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Zari the Boss Lady. Zari the Boss Lady, Tanasha Donna Oketch pamoja na mwanadada Zuchu. Zari Boss Lady, Tanasha Donna Oketch pamoja na mwanadada Zuchu. Zari aliweza kufanya interview na akaulizwa vitu mbalimbali kuhusiana na reality show yao ya Young Famous and Africans, na akawa ameulizwa kwamba kutokea Tanzania ungependa nani aweze kujiunga pia na Young Famous and Africans. Zari akajibu kuwa Tanzania, akajiuliza akasema, unajua Tanzania wamewekeza sana kwenye udaku, wamewekeza sana kwenye gospel. Kwa hiyo akasema haoni nani ambaye anafiti kule, kwa sababu kule watu wao wako kwenye vitu vya drama na sio umbea. Unaona bwana, kwamba kwenye Young Famous and Africans wamebase sana kwenye dramas na sio umbea. Sasa Watanzania wao wamebase kwenye umbea. Kwa hiyo akasema haoni mtu ambaye atafiti kule, lakini akasema Zuchu kwa sababu kule Zuchu kunaweza kukamfaa kwa sababu yeye ni mpenzi wa Diamond Platnumz, kwamba akija kule kidogo atampa challenge Diamond, kwamba kama Diamond alivyosema kwamba Zuchu sio girlfriend wake, manake Zuchu angelikuwepo pale angesema what, manake kidogo ingeleta tafulani, ingeleta drama, pangezua drama fulani, kwa sababu Zuchu pia ni Zari anasema kwamba ni mtu ambaye anaonekana kidogo amechangamka, anaongea, mtu wa drama drama, unajua zile. Akaulizwa vipi kuhusu Tanasha, akasema Tanasha hapana. Tanasha Young Famous and Africans hapamfai kwa sababu Tanasha amepoa. Si mtu wa hivyo, si mtu wa heka heka. Sasa Young Famous and Africans inataka mtu mwenye heka heka. So akasema kutoka Tanzania Zuchu ndo anamuona mle, yani ndo angalau akija mle kidogo atafiti cause ni mtu wa hivyo, mtu wa madrama. Unaona bwana, mtu ambaye anaweza akamchallenge Diamond Platnumz cause pia ni mpenzi wa Diamond Platnumz. Lakini Tanzania mwingine yoyote haoni cause anasema Watanzania wamewekeza sana kwenye drama, kwenye umbea.
Tanzania. Tanzanian people are not as dramatic as we are. They are so big on gossip. Tanzanians just love udaku. That's Tanzanians. And I don't think udaku would really work on Young, Famous in Africa. That's for Tanzania. My bad. Come for me, but it is for sure.
For real?
Tanzanians are so invested in gossip and all those social media dramas. And then when you come to reality TV, Netflix, it's way different from what their udaku things are. So let's have Zuchu.
Make me understand. What is
Having Zuchu on the show would be I mean, I need her to sit there and look at them and it's like, what did you say? I'm your artist, you know? I would love to see that.
Zuchu? Because for us Kenyans, we're going for Tanasha.
Zuchu, yeah. Tanasha is pretty. Tanasha is very pretty, believe me. But she's so reserved. I speak to Tanasha, by the way. We always speak and the kids call each other. But she's this nice, quiet girl, and I don't know.
You don't know.
Yeah, so because that show needs people that are, you know, and Tanasha seems to be so laid back. She's not like, so I kind of feel like Zuchu coming on the show would stir things up all of a sudden.
All of a sudden.
So huyu alikuwa ni Zari the Boss Lady. Baada ya kuwa amezungumza hivyo, Watanzania komenti zao ni nyingi kweli kweli. Kwa sababu kwamba Zuchu akienda kwenye show ataharibu, maana ana hasira za karibu. Au akasema kwamba watapigana na Fantana yule, kwa sababu kwamba kwa kweli, kwa sababu kwamba hawezi fanya kitu Fantana. Alafu sikiliza chenye Zari amesema, anadhalilisha Zuchu. Akasema pia kwamba mimi naomba aingie tu kama mchumba wa Diamond Platnumz kaja kutembea, maneno ya kimahaba na Diamond Platnumz, kisha Fantana aishiwe nguvu dadeki. Huyu akaja akasema pia kwamba na atabondwa tuzaririke wa Tanzania mwe. Huyu akaja akasema, anasemaje huyo?
Tanzania.
Huyu hapa akaja
Tanzanian people.
akasema
Tanzania.
hii mbona inajiliza tena jamani, imekuwaje? Huyu akaja akasemaje huyo?
Huyu akaja akasema kwamba watapigana na atapigwa Fantana akimkalia hanyanyuki. Eti Zuchu atapigana na atapigwa koze Fantana akimkalia hanyanyuki. Kwa sababu kwamba kaolewa mpaka Fantana kwamba kaolewa mpaka Fantana aishiwe nguvu. Huyo Diamond mwenyewe ashasema yuko single. Huyu akaja akasema kwamba hiyo ndo vizuri, anasema kwamba kupigana ndo show yenyewe. Kwa sababu kwamba unasema kama umeishi naye na unamjua vizuri. Kwa sababu kwamba kwani huyo Fantana kaolewa? Anasema huyo Monde mwenyewe anamkana Fantana si mpenzi wake kwa wenzake. Anasema kwamba huyo akaja akasemaje huyo? Huyo anasema kwamba sio umbea tu, anasema na roho mbaya. By the way hapa tunaendelea comment zingine. So huyo hapa anasema kwamba Tanzania sio kwamba wamewekeza kwenye umbea tu, bali pia na roho mbaya. Hasa wa bara. Huyu akaja akasema kwamba kopo. Kwa sababu kwamba bara ndo Zanzibar au sio? Anasema kwamba kweli Wazanzibari tuna chuki. Kwa sababu kwamba Wazanzibari wamepona wapi kwa roho mbaya? Kwa sababu kwamba we ni mjinga nini? Anasema kwamba kwani ni lini Wazanzibari mmeacha roho mbaya? Kwa sababu kwamba hakuna watu wanaongoza kwa roho mbaya na chuki kama Wazanzibari. Yaani mna roho mbaya mpaka shetani. Wabara hapo wametajwa wamechukia kweli kweli. Kwa sababu kwamba wana roho mbaya haijawahi kutokea. Kwa sababu kwamba wewe Wazanzibari ni watu wengine kabisa, wana roho kama za Waarabu. Anasema kwamba wasokuwa na huruma na wafanyakazi. Huyu akasema kwamba kwenda huko wewe naye. Huyu akasema pia kwamba kenge wewe. Anasema kuna wenye roho mbaya na ubaguzi kama Wazanzibari. Anasema kwamba na kujuana wao kwamba wafia dini wengine wote makafiri. Kwa sababu kwamba Wazanzibari wana roho mbaya, ndio maana hawaendelei bila wawekezaji. Na mnatu discriminate wa bara, tunakuwa kama wageni kwenu. Huyu akaja akasema pia kwamba anasema kwamba Wazanzibari ndo wana roho mbaya, wewe acha mambo yako.